Uislamu ulikuwa unapotoshwa na ulikuwa uzikwe, na ndio maana Imam Hussein alayhi salam kipindi hicho alipoona kuwa hakuna njia nyingine ya suluhu isipokuwa kupambana na kupinga utawala ule, na akasimama na kuupinga kwa namna alivyofanya. Si kwamba ni fikra aliyoshawishiwa. Baadhi ya waandishi na katika makala haya haya Friday Bulletin mfano anataja kwamba alikuwa amenasihiwa, ameshauriwa na baadhi ya watu kama Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair na wengineo kama ndugu yake Muhammad al-Hanafiya kuwa usiende kwa watu wa Iraq. Watu walimshawishi hivyo, walimpa fikra hizo kwamba afadhali uchukue njia nyingine, lakini Imam Hussein alayhi salam alishikamana na msimamo mmoja na kwamba ni lazima atoke apingane na dhuluma ile, apinge utawala wa Yazid bin Muawiya. Kwa nini Imam Hussein alayhi salam alifikia kiwango hicho? Kwa sababu hakukuwepo na suluhu nyingine, hakuwepo na njia nyingine, haikuwa tena nafasi ya kuzungumza na kunasihiana, haikuwa vile. Ilikuwa ni kwamba ni lazima asimame msimamo ule, na ndio maana akasema maneno ambayo kwamba yatabaki yakinukuliwa katika tarehe: Yazid ni fasik, ni fajir, mwenye kuua nafsi iliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mfano wangu mimi wa mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi, yani mwenye kumjua Hussein na kujua anayosimamia Hussein hawezi kutoa bai'a kwa mfano wa Yazid. Na hii ikawa ndio sera ambayo kwamba aliiweka Imam Hussein alayhi salam, kwamba yeyote ambaye kwamba atakuwa anaelewa yale anayoelewa na anaamini katika yale ambayo kwamba anaamini na anafahamu Uislamu unasimamia nini, hawezi kukubaliana na mfano wa Yazid na yale ambayo kwamba anasimamia Yazid. Angalia kwamba Imam Hussein alayhi salam hakupingana na shakhs na personal, haikuwa ni swala la personality kwamba yeye ni kwa sababu yeye ni mwana wa mtume na huyu ni Yazid kwamba atampinga kwa sababu ya hiyo, sio personal difference, lakini principle aliyosimama nayo Mtume Imam Hussein alayhi salam. Mfano wangu mimi hawezi kutoa mfano kwa mfano wa Yazid, hawezi kutoa bai'a kwa mfano wa Yazid. Iwe ni kwamba iwe ni sera, ni mwongozo kwa wale ambao kwamba walikuwepo wakati ule na wale ambao kwamba watafuatia. Na hii ndio sababu utaona kwamba katika kila zama na katika kila jili kuna watu ambao kwamba walifahamu huo mwongozo na wakawa hawawezi kukubaliana na dhuluma vyovyote vile itakavyokuwa, na kwa yeyote yule ambaye kwamba atakuwa. Na mpaka leo utaona kwamba watu waliotokana na madrasa hii ya Imam Hussein alayhi salam ni watu wa kwenda mwenendo huo na kusimama msimamo huo.